Haki nambari 5 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake katika ndoa yake au katika maisha yake yeye na mume wake, antaktuma sirrahu, mwanamke anatakiwa ahifadhi siri ya mume wake. Mwanamke anatakiwa atunze siri ya mume wake. Fala tufshi minhu shay'a, hafai kusambaza siri yoyote ambayo inamuhusu mume wake. Wa khasatan ma yakunu bainaha wa bainahu, na hasa yale ambayo yanayotokea baina yake yeye na mume wake. Fa inna min akhtari al-asrari allati tatahawanu ba'dhu an-nisa'i biifshaiha, hakika miongoni mwa siri ambazo zilizokuwa hatari zaidi, zilizokuwa mbaya zaidi, ambazo wanawake wanadharau siri hizo, wanakwenda kuzidhihirisha, wanakwenda kuzisambaza kwa watu, asrarul firashi, ni zile siri ambazo zinazotokea katika kitanda au siri ambazo zinazotokea katika tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake katika zama zetu za leo wamekosa kabisa kuhifadhi siri za aina hii. Wakad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala dhalik, na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza jambo hilo kwa mwanamke kwenda kuitoa siri ya ndoa yake nje ya nyumba yake, na mwanamume vile vile kuitoa siri ya ndoa yake nje ya nyumba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hilo amelikataza kabisa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, asa rajulun, huenda mwanamume, yuhadithu bima yakunu bainahu wa baina ahlihi, akaenda kuyahadithia, akayaenda kuyazungumza, akaenda kuyasambaza yale ambayo yanayotokea baina yake yeye na mke wake. Au asa mraatun tuhadithu bima yakunu bainaha wa baina zawjiha, au huenda mwanamke akaweza kuyazungumzia na kuyahadithia yale ambayo yanayotokea baina yake yeye na mume wake. Fala tafaalu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msiyafanye mambo hayo. Mwanamume akaamua kuchukua siri ya ndoa yake, akaamua kwenda kuisambaza kwa marafiki zake, akaamua kwenda kuisambaza kwa ndugu zake, akaamua kwenda kuisambaza kwa majirani zake. Au mwanamke kuamua kuichukua siri ya ndoa yake, akaamua kwenda kuitangaza kwa marafiki zake, kwa ndugu zake na majirani zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala tafaalu, musifanye jambo kama hilo. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea madhara ya jambo hili, akasema fa inna mathala dhalik, hakika ya mfano wa hilo jambo, mwanamume akadhihirisha siri ya ndoa yake au mwanamke akadhihirisha siri ya ndoa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya mfano wa jambo hilo, mathalu shaitani, ni mfano wa shaitani wa kiume. Laqiya shaitanatan, amekutana na shetani wa kike, fi dhahri tariqi, katika njia ambayo iliyokuwa wazi, njia ambayo inapita watu. Faghashiyaha wannasu yandhurun, akamdhulumu kimapenzi na watu wanaangalia jinsi anavyomdhulumu mwanamke yule wa kishetani. Unaona madhara haya. Lakini leo maal asafi shadid, Wanaume tunashindwa kuhifadhi siri za ndoa zetu, na mama zetu na wake zetu na dada zetu pia wanashindwa kwenda kulinda na kuhifadhi siri za mambo yao katika ndoa zao. Wapenzi katika imani, hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke anapoona madhaifu ya mume wake ndani ya nyumba, anatakiwa akae chini na mume wake, aangalie madhaifu haya, wataweza kuyasuluhisha vipi, wataweza kuyarekebisha vipi, wala sio kutoka kwenda kutoa aibu ya mume wake au yale mapungufu aliyokuwa nayo mume wake ndani ya nyumba. Na kadhalika vile vile mwanamume hafai kutoa siri za mke wake kwenye nyumba, kwa sababu mwanamke yule hajakamilika. Unatakiwa uangalie ni jinsi gani na njia gani ambayo unaweza kuitumia ili madhaifu yale ya yule mke wako uweze kuyarekebisha. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha madhara, anatuonyesha hasara pale unapokwenda kuitoa siri ya ndoa yako, wewe mwanamke au wewe mwanamume, ni sawasawa na sheitani wa kiume amekutana na sheitani wa kike katika sehemu ambayo ni ya njiani, watu wanapita, shetani yule akaamua kumzini mwanamke yule wa kishetani. Kila mmoja anaangalia ile zinaa inavyofanyika. Hadithi niliyoisoma imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwake kwenye kitabu nambari 24 ukurasa 162. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4008. Waqala Ibn Baz rahimahullah, na amesema mwanachuoni Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, alwajibu ala rajuli, ulazima uliopo juu ya mwanamume, ayakuna katiman lisirri, anatakiwa aifiche siri ya ndoa yake. Ibn Baz anasema mwanamume anatakiwa aweze kuhifadhi, aweze kulinda siri ya ndoa yake. Wa hakadha almar'atu, na hivi hivi ndivyo ilivyo kwa mwanamke, anatakiwa alinde siri ya ndoa yake. Walaysa lahu walaysa laha ifsha'u sirri fi sifati aljimai, na haikuwa kwa huyo mwanamume dhidi ya mke wake au huyo mwanamke dhidi ya mume wake, wakawa ni kwenda kusambaza siri ya tendo la ndoa ambalo wanalolifanya kwenye kitanda, au ma yakau inda aljimai mimma yustahya minhu, au wakawa wanakwenda kusimulia na kuhadithia yale madhaifu ambayo yapo mmoja kwa mwenzake, ikawa anakwenda kuyahadithia mbele ya watu wengine. Unataka nini ukifanya hivyo? Mfano, napenda kuuliza swali upande wa kina mama. Mume wako hamudu tendo la ndoa, na maanisha ya kwamba nguvu zake za kiume zipo chini, hakuridhishi katika tendo la ndoa. Unatokaje mwanamke wewe unakwenda mpaka kwa rafiki yake mume wako ambaye unamuita shemeji yako, unakwenda kumueleza madhaifu ya mume wako ambaye yeye ni rafiki yake? Unamaanisha nini ukienda ukimuuliza swali hili au ukienda kumueleza madhaifu haya, wakati alikuwa unatakiwa ukae ujadiliane na mume wako, tatizo hili limeanzaje? Kuna sababu yoyote ilipelekea mpaka ukafikia kwenye tatizo hili? Na kama mume mfano hakumbuki, hana kumbukumbu yoyote kwamba labda kuna kitu alikifanya kikawa ni chanzo kupatikana tatizo kama hili kwenye ndoa, basi anaweza kumshauri aende hospitalini, aende akapimwe, akaangaliwe. Baada ya kuwa ameangaliwa, Madaktari wakasema mbona vipimo vinaonyesha huyu bwana yuko sawa, huenda ikawa hii ni masi au ni sihiri, ni mambo yanahusiana na watu wa ruqyatu sharia. Anatakiwa amshauri mume wake aende vile vile akatibiwe katika njia ya kisheria. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ponyo katika lile tatizo ambalo lipo. Lakini leo inapofikia mahala siri ile ya kwamba mume wako hana uwezo, ya kwamba hawezi kufanya tendo la ndoa na wewe, unakwenda kuipeleka kwa rafiki yake, maana yake ni kama unamwambia rafiki yake, naomba lile tatizo ambalo lipo na yule rafiki yako uweze kuliziba kwa kupitia wewe, bimaana ile haki yake nitakupa wewe, ili angalau uhifadhi siri ya yule ambaye ni ndugu yako. Na huu ni ujinga mkubwa. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya njia kama hizi za kijingajinga. Au vile vile mfano mwanamke huyu anakwenda kuelezea madhaifu ya mume wake kwa rafiki yake ambaye ni rafiki wa kike, atakupa maelezo gani shekhe? Mume wangu yuko kadhaa. Yani udhaifu wa mume wako unamueleza rafiki yako wa kike, unatarajia nini? Ndio pale mwanamume anaweza kupita barabarani akijiona amevaa nguo maskini, kumbe yuko uchi shekhe. Unamuona yule bwana, mwili mkubwa tu kama jiwe, lakini wallahi hana uwezo wowote shekhe. Yote haya nani kayasababisha? Ni wewe mwanamke ambaye uliyeshindwa kutunza na kuhifadhi ile siri yako. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ahifadhi siri ya kitandani, lakini pia mwanamume anatakiwa ayastiri madhaifu ya mke wake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake pia huwa hawana hisia kwa waume zao. Haya ni masomo ambayo tunafundishana, na huu ni ugonjwa. Tukiuacha ugonjwa huu utakuwa ni mtihani. Kwa sababu gani? Kuna ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya matatizo kama haya. Mwanamke yule pia anatakiwa amuone daktari, lakini daktari baada ya kumwangalia akasema, mbona wewe uko sawa, kila kitu chako kiko sawa. Anatakiwa awaone wataalamu wa ruqyatu sharia. Kwa sababu gani? Huenda yule mtoto wa kike ikawa ana jini la kiume ndiye ambaye huyasababisha yote yale, ili mwanamke yule asiwe na hisia kwa mume wake. Lengo ni nini? Wapate kukosana, waachane, ili jini yule aweze kuishi na mwanamke kama yule. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa atunze siri ya mwenzake. Nenda kwenye kitabu Fatawa ala Nuri Darbi, kitabu nambari 21 ukurasa 233. Waqala al-Albani rahimahullah, Sheikh Albani Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu amesema, wayahrumu ala kulli minhuma, na inakuwa ni haramu kwa kila mmoja katika mke na mume, ayanshura al-asrara, kwenda kuzisambaza siri, almutaalliqata bilwaqa'i, siri ambazo zinafungamana na tendo la ndoa. Haya ni makosa makubwa sana. Nenda kwenye kitabu Adabu Zafaf ukurasa 142, haya maneno utayapata. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama. Angalia balaa hii kwa wale ambao wenye kusambaza siri za vitandani ambazo zinapita baina yake yeye na mke wake, au baina ya mume au baina ya mke na mume wake. Sikiliza haya matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika miongoni mwa watu ambao watakuwa mahala pabaya zaidi na watakuwa ni wabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajula yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi, ni yule mwanamume ambaye atakuwa anafanya tendo la ndoa na mke wake na yule mke wake naye anafanya tendo la ndoa na yeye, thumma yanshuru sirraha, Kisha ile siri yao inasambaa kwa watu. Watu wa aina hii watakuwa ni wabaya zaidi mbele ya Allah, na watakuwa wapo kwenye sehemu mbaya ya motoni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo angalia hizi baraza watu wanazokaa, kuna wengi wana siri za majumba ya watu. Wengi wanapokaa kwenye mabaraza hakuna stori ambazo zinazozungumzwa. Yule mwenye nyumba yule ametoa siri yake kaileta kikangoni, mwenye nyumba hii naye pia ametoa siri yake kajaiweka kikangoni, yule naye, watu wanakaa na wote hao waliokaa, hakuna mtu aliyesoma dini akamwambia mwenzake hiki tunachokifanya ni makosa, tunatakiwa tuachane na masala kama haya. Leo inafikia zile siri za majumba zinasambaa katika mitaa na katika miji. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1437. Hiyo ilikuwa ni haki ya mwanamke kumtekelezea mume wake ambayo ni haki nambari 5.